Nina watu wengi hapa, na Sheikh Ali Muhidini Mkogore, mjumbe wa Baraza la Ulama, na Sheikh Jongo Hamid Masud tunaye, na vijana wengine wengi wangeweza kusema, lakini yaliyosemwa tutosheke kwamba ni mawaidha na ujumbe wa mwaka huu hapa Mkuranga. Tunaombea Mungu maulidi haya, Mwenyezi Mungu ayape nguvu zaidi na ayastawishe, yakuwe zaidi ya hapa, tuweze kuhudhuria kunako majaliwa mwakani tukiwa tumejaa mara tatu mara nne ya hali hii iliyopo. Ninaloweza kuligusa jingine ni kuwapongeza hawa walioandaa haya maulidi, Sheikh wa mkoa wa Pwani ya Hamisi Mtupa na Sheikh Hamas, Sheikh wa wilaya yetu ya Mkuranga, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na wajumbe wote ambao wameshirikiana nao kuhakikisha kwamba haya maulidi yanafaa. Niwashukuru na niwapongeze kwamba hii ndio kazi ya kufanya, ndio kazi ya kusimama nayo, na ina baraka sana. Hajaangukapo mtu aliyesimama na masala ya hadhara kama hizi, hajaanguka hata siku moja. Ela wameanguka wale wenye kubeza hadhara kama hizi na mambo makubwa kama haya. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakunyanyua Mheshimiwa Naibu Waziri. Mwenyezi Mungu atakunyanyua Sheikh wa mkoa na Sheikh Hamasi, Sheikh wa wilaya. Mwenyezi Mungu na mkuu wetu wa wilaya ambaye amenyoosha mkono kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda. Kuna mwanangu hapa nilikuwa mmuita nani yule Mwantumu nani? Mwantumu Mgonje, mwanangu yule. Naye yupo hapa. Naye kafanya kazi katika swala kama hili. Mwenyezi Mungu wote, Mwenyezi Mungu awafungulie na awanyanyue na awatengenezee mambo yao. Na neema unawaweza ukawa nayo alafu usijue. Tuna neema ya kuwa na naibu waziri katika eneo letu. Ni neema kubwa. Kuna watu wengi ni wabunge lakini hawajapata neema ya kuwa waziri. Kule kwetu Tanga huwa nawaambia nyinyi, inapokuwa sisi tuna mtu anaitwa waziri kisha mwamfanyia fitna, mwamfanyia hasadi, wewe unafikiri atakapoondoka akaja mbunge mwingine ndio atapata waziri? Afala taqilun? Ni neema. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Lazima uelewe, Mungu amekupeni Mkuranga, ametupa Pwani. Naibu waziri tumuombea apande zaidi ya hapo. Alafu sisi hatuangalii ile nafasi uliyoipata tukaichunga chunga tuwe nayo ile. Tunaangalia mambo yetu mengine. Fa anna tufakun. Lazima tuangalie jamani. Tuangalie, kuna vitu vinataka kuchungwa chungwa na mambo mengine yanatakiwa kuangaliwa yalivyo. Lazima tuangalie. Hii ni neema kubwa Mwenyezi Mungu ametupa shekhe. Na neema ukipewa lazima uiangalie. Huyu Abdallah Ulega kijana wetu ni neema. Sijakupata kumuona katika hadhara amekosa. Kila nikienda katika hadhara namuona yupo. Tulikuwa kwenye hadhara Temeke kwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhaji Musa Salum, nimemkuta pale. Na siku ile ilikuwa ni mazingira magumu kwake. Lakini nimemkuta mimi. Mimi namshangaa tu, kwa namfuatilia fuatilia namshangaa. Huyu mtu sampuli gani ndio? Tuna mawaziri wengi Waislamu wengi. Lakini saa nyingine labda wanajificha ficha, labda wanaona kwenda wanaona tabu. Hapana, njooni huku ndio kwenye baraka, ndio kwenye neema. Lakini Sheikh Abdallah Ulega yeye anakuja, anajua thamani, na ni mtoto wa madrasa, akasoma madrasa, najua mambo. Hii ni neema tunatakiwa tuichunge jamani. Mwenyezi Mungu ametupa, tunaweza tukafaidika chini ya kivuli chake. Mwenyezi Mungu ametupa mwenyewe. Wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada, fa innahum su'ada. Al-Busiri, tazama katika Hamzia anasemaje? Huyu Mwenyezi Mungu ametutiishia, ametusafirishia, akatuletea mtu kama huyu Saidi mwema. Na mkiona mtu mwema na nyinyi mnakuwa suada, na nyinyi mnakuwa wema vile vile. Tuna DC hapa Saida, kwa hiyo lazima sisi tuwe suada.
Tuna dasi sijui mnahitaji katika mambo yenu mkurugenzi, mtoto mwema, binti mzuri, anajua anachokifanya katika kutumikia wananchi, kazi zake nzuri, ana mahaba na ana adabu. Mimi tunataka adabu sisi. Yeye ana adabu, ala adabu malun wastimaluhu kamal. Ana adabu. DC ana adabu, mkurugenzi ana adabu, viongozi wetu wote tulikuwa nao hapa wana adabu. Sikwambii naibu waziri adabu alizonazo. Tafikiri sie akwenda kucheza dufu sasa hivi. Mwingine angeona mimi waziri mzima nikacheze dufu shekhe. Ukorofi huu. Lakini kila kucheza dufu kuonesha kwamba yeye ni mtu wa kawaida hivi, yani mtawadhu, mtu mtawadhu. Simple tu. Ana neno.
Tumswalie Mtume.
Tusije tukapoteza. Tukipoteza tutakuwa tutajuta. Tutajuta, naam. Tutajuta. Kuna watu tumewapoteza mpaka leo tunawajutia sasa. Kwa hiyo hii ni neema. Mimi nazungumza sio mawaidha haya. Ni nasaha tu, haya sio mawaidha, usichukulie kama mawaidha. Ni nasaha tunazungumzia kuhusu neema tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mtu kama huyu. Neema nyingi. Kuna neema ya chakula mbali, kuna neema ya mali mbali, kuna neema ya cheo mbali, kuna neema ya mtu mzuri. Ni neema. Nataka kutazamwa neema hiyo. Kwa tusikubali kupoteza vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Na Mungu ana kasidi. Kuna kusudi na kasidi katika Kiswahili. Kuna neno kusudi na kuna kasidi. Kasidi ni kufanyiwa mtu kitu kutokana na ujinga wake. Sasa tukimfanyia mchezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia kasidi. Kwa sababu tuna kitu tunacho kisha tunakichezea. Kama vile amani. Amani tunayo afu tunachezea chezea mara imetoweka, ndio ikitoweka hairudi mapema. Inaweza ikachukua miaka 50. Sisi sote tutakuwa hatupo kipindi hicho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Nimependa kugusia gusia tu kuhusu mheshimiwa hapa, na sikuja hapa kwamba kaniambia bwana kanipigie kampeni. Yameingia sasa hivi ya mambo. Yameingia mwenyewe tu. Ni kariha. Nimeingia tu ile jambo mimi mwenyewe. Nikasema yule alikuwa amekaa naye nyumbani kwake na kwanza nililala mimi. Kipindi chote nilikuwa nimelala. Nikamwambia mimi niacheni, nikiamka hapo kwenye maulidi. Nazungumza ukweli wa mambo. Na sisi Waislamu tuna tabia ya kuacha. Sisi Waislamu tunauza maeneo bwana. Maeneo ya pwani yote tunapiga bei. Tunazungumza siku ile Tanga siku moja, jamani vipi mbona hii pwani tuimaliza? Sisi tulikuwa tunajifaharisha kwa sababu ya pwani. Watoto wa pwani si mpaka tuwe ardhi ile tunaimiliki. Ardhi tunaitoa bana kwa watu ambao hawana hajui hata maji ya chumvi akioga kesho kurutu. Sisi ardhi zetu zile na nini? Lakini kwa sababu ya kutokujua thamani na neema tuliopewa tunajikuta tunauza tu. Mimi nikishapata pesa za kwenda kufanya kitu gani? Una haribu. Na haribu. Kwa hiyo niingie katika kazi yangu sasa ya kutoa zawadi ili tuweze kumaliza hadhara yetu, lakini mawaidha yamezungumzwa na mashekhe, tuchukue kazi ya kuhifadhi na kuyafanyia kazi inshallah.
Mheshimiwa.
Naam.
Naam. Mheshimiwa Mufti,
Naam.
hayo uliyosema na sisi tulijaribu kuyafikiria kwa juhudi za kijana huyu
Naam.
na namna alivyolikubali baraza
Alhamdulillah.
na ile heshima yake na tawadhu yake kwetu. Baraza la Masheikh wilaya lilikaa likafikiria kumpa tuzo maalum ya kutambua mchango wake mkubwa wa baraza wilaya. Bila ya kurefusha maneno, na kuomba upokee tuzo hii na umkabidhi kijana wetu huyu. Ni utambuzi wa wilaya Mbele yako kwamba ni mtu ambaye kwa kweli hatuwezi tukazizungumza fadhila zake. Jazakallahu khair.
Shekhe wa wilaya huyo, tuzo inakabidhiwa kwa naibu waziri na mbunge wa jimbo hili la Mkuranga Sheikh Abdallah Ulega.
Allahu Akbar.
Darwesh kidogo, acha hiyo.
Pia kuna cheti ambacho nacho cha kumtambua, lakini pia mama yetu kama ulivyozungumza,
Soma maneno haya.
Mheshimiwa Mufti,
Hebu soma maneno haya.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, cheti cha shukrani na pongezi. Huu ni uthibitisho kwamba Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, BAKWATA wilaya ya Mkuranga inakushukuru na kukupongeza sana kwa utendaji wako, mbunge wa jimbo la Mkuranga na naibu waziri wa mifugo na uvuvi 2021, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga, tauqii yake ameweka. Takbir.
Inshallah, shukran.
Kadhalika mkuu wetu wilaya naye amekuja na kasi hiyo hiyo, ametukubali kama ulivyosema, ni mtu mwema, mtiifu, msikivu. Kwa kweli ameyakirimu na ameyatukuza maulidi haya. Yeye hana muda mrefu sana, lakini kasi yake ni hali ya juu. Tukaona basi naye ndugu yake tumtafutie naye tuzo ili tumpe nguvu, tuwe karibu naye kama alivyokusudia.
Inshallah. Inshallah.
Naye mkuu wa wilaya anapewa cheti na Sheikh Khamas bin Mzee, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga.
Wewe kwa niaba tu.
Tupokelee kutoka Sheikh mkuu, mpokelee kwa niaba.
Ili
Tofauti. Pokelee kwa niaba. Naam.
Anampokelea pale Sheikh wa mkoa wa Pwani.
Cheti.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, cheti cha shukrani na pongezi. Huu ni uthibitisho kwamba Mheshimiwa Khadija Nasir Ali, BAKWATA wilaya ya Mkuranga inakushukuru na kukupongeza sana kwa utendaji wako mkuu wa wilaya ya Mkuranga 2021, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga.
Wanapata picha ya kumbukumbu, masha